Tayib, kuna maswali hapa. Kuna ujumbe zinasambazwa kuhusu dini, kisha inaandikwa tuma kwa watu kadhaa, usipofanya hivyo Allah atakufanya kadha wa kadha. Je, inazingatiwa katika mlango huu? Sisi tunazungumzia hapa mlango wa kiapo. Kama ikiwa ameleta na kiapo, basi itakuwa inahusiana na mlango huu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, katika wakati wa sasa haya mambo yamekithiri na khurafati zimekuwa nyingi sana kupitia mitandao ya simu. Yaani watu wanatumia media hizi na kutumia wasaili mbalimbali, ima kwa WhatsApp au njia nyinginezo. Mtu anatuma ujumbe, anaandika maneno fulani, la ilaha illa Allah kadha wa kadha, maneno kama haya, akwambia sambaza maneno haya kwa watu 10. Usipofanya hivyo basi utapata kitu kadha wa kadha katika mambo mabaya, au utapata kheri fulani na fulani na fulani. Hadha kadhibun ala Allahi wa rasulihi. Kufanya hivi ni kumzulia uongo Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Kufanya hivyo ni kuzua katika dini uongo, na ni madhara makubwa sana ya kuzua uongo, ukapanga thawabu unazozitaka wewe, kwa sababu tukafikiria kwa sababu hapa kuna la ilaha illallah, ukiwatumia watu 10 na wao watasema la ilaha illallah, kwa hiyo utapata kadha wa kadha. Thawabu hazipangwi unavyotaka wewe, na wala dini haienezwi kwa vile unavyofikiria wewe katika mawazo yako. Kwa hiyo watu akishapata hiyo naye anatawanya kwa watu wengine, au anakufanya jambo la maana kabisa, lakini yote haya ni kwa sababu ya ujinga. Na haya yalitokea tangu zamani. Kuna mtu aliamua tu akatunga hadithi za kuhamasisha kusoma Qur'ani, katika kila sura akatunga hadithi za fadhila. Wanawachuoni walibainisha hilo na wakambainisha uongo wake, na huyu ataingia kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote atakayenizulia mimi kwa hali ya kukusudia, basi ajichagulie makazi yake motoni. Hata kama nia yako ni nzuri, ukasema mathalan watu siku hizi hawaswali alfajiri, ngoja niwatungie hadithi sasa. Ukatunga hadithi ya kuwatisha wasioswali alfajiri, ukasema amesema Mtume swalla salam, na hadithi hiyo hakuna, wapata dhambi. Na waambie tafuta kigoda chako mapema cha kukalia motoni, tafuta makazi yako katika moto mapema. Kwa nini? Kwa sababu tayari wewe umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba yale yaliyokuwemo katika dini yashajitosheleza, hakuhitajiwi kuzuliwe uongo mwingine kwa ajili ya kuwapendezesha watu kwenye dini, kwa ajili ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale yale yaliyo katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam yamejitosheleza, hakuhitaji uongo wako wewe. Sasa watakiwa tu ujifunze kuna lipi kuhusu jambo hili, niwahimize watu, niwasomee aya gani ili wahamasike katika hili, si kutunga yako. Kwa hiyo jambo hili litaingia katika mlango huu ikiwa kuna kiapo. Kama hakuna, katika ule mlango wa kumwapia, wa kumzulia Allah tabaraka wa taala uongo, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika madhambi makubwa kabisa ni watu kumsemea Allah yale wasiyoyajua.